Ya housing, mpango ambayo iko kwenye katiba, mpango ambayo iko kwenye manifesto, mpango ambayo imepitishiwa sheria, itasimama namna gani ati kwa sababu mtu mmoja ameenda kotini?
Rais William Ruto asema ameelekeza juhudi zake kufanikisha ajenda maendeleo humu nchini.
We have received 32,000 travelers using ETA, and they are very happy with the experience. With the ETA system, we have been able to collect $1 million in the last 7 days, which is really very impressive.
Na Kenya yapata shilingi milioni 157 katika kipindi cha wiki moja iliyopita kupitia mfumo mpya wa kielektroniki wa kuidhinisha safari za wageni wanaozuru Kenya. Naam, shukran sana mtazamaji na karibu. Naitwa Ahmed Juma Bhalo, ukipenda niite AJB.
Nami naitwa Beatrice Gatonye Ngetich, mwenzetu wa ishara ni Ann Wangechi. Tunakukaribisha kwenye Darubini jioni ya leo. Kenya imekusanya dola milioni 1 sawia na shilingi milioni 157 katika kipindi cha wiki moja iliyopita kufuatia kuanzishwa kwa mfumo wa kielektroniki wa kuidhinisha usafiri.
Hayo ni kwa mujibu wa katibu wa idara ya uhamiaji na huduma kwa wananchi Julius Bitok alipozuru uwanja wa ndege wa kimataifa wa JKIA kukagua jinsi mfumo huo unavyofanya kazi.
Bitok amesema kuwa kufuatia uzinduzi wa mfumo huo huru wa usafiri, Kenya imepokea maombi kutoka kwa raia 32,000 wanaotaka kuzuru hapa nchini, huku maombi ya raia 7,000 wakitaka kuzuru humu nchini kutathminiwa na mengine 110 yakikataliwa.
Siku chache tu tangu Kenya itangaze usafiri usiohitaji hati ya visa, serikali imesema kumekuwa na ongezeko la raia wa kigeni wanaotamani kuzuru Kenya. Akizungumza wakati wa kukagua jinsi mfumo wa kielektroniki wa kuidhinisha usafiri unavyofanya kazi katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Jomo Kenyatta JKIA, katibu wa idara ya uhamiaji na huduma kwa Wakenya Julius Bitok alisema Kenya imepata dola milioni 1 katika kipindi cha wiki moja.
With the ETA system, we have been able to collect $1 million in the last 7 days, which is really very impressive because this is money coming from the outside. This is foreign exchange for the people of Kenya.
Hii ni baada ya wageni waliotuma maombi ya kuzuru Kenya kupitia mfumo wa kielektroniki wa kuidhinisha usafiri kufikia 32,000 katika kipindi hicho.
Of the 32,000 we received, 25,000 have been approved, all right, not 22,000. And the rest are still under the approval process. They are still going through the security checks. And of these 32,000, about 110 have been rejected for security reasons.
Bitok alihakikishia taifa kuwa mikakati mwafaka imewekwa na serikali kukabiliana na wahalifu wanaoweza kughushi mfumo huu kuingia humu nchini.
With the new system now, we are able to, just like e-visa, we are able to tell people who are not allowed to come to Kenya for one reason or another. It could be because of reasons related to security, it could be related to terrorism.
We are developing the system and we are reviewing it every day, basing on the feedback that we are getting. And one of the biggest issues was the upload of a bank statement that we thought maybe it wasn't necessary then.
Ikiwa tayari wasafiri 32,000 kutoka maeneo mbalimbali nchini tayari wamewasilisha maombi ya kuruhusiwa kuingia nchini kupitia mfumo huu wa ETA wa kielektroniki, serikali inasema imeweka mikakati ya kuhakikisha kwamba kuwasilisha maombi ya kuwasili nchini inakuwa hata rahisi zaidi, na sasa unaweza kuwasilisha maombi na kukamilisha mchakato huu chini ya dakika 5. Nikiripotia Darubini, mimi ni Joseph Okingo.
Na mtazamaji, kando na hayo, kaunti 35 zinachunguzwa na maafisa wa tume ya kukabiliana na ufisadi humu nchini EACC kwa kutumia kiasi kikubwa cha pesa za umma kugharamia safari bandia humu nchini na katika mataifa ya nje.
Kwenye mahojiano na shirika la KBC, msemaji wa tume ya EACC Eric Ngumbi alifichua kwamba tume hiyo inawaandama maafisa kadhaa wa kaunti ambao yasemekana walifuja fedha kwa kudai kwamba wanafanya ziara na kisha kusalia nchini.
Kinachoipa wasiwasi tume hiyo ni mwenendo wa maafisa walioko kwenye kaunti zilizoko mpakani ambao huvuka mpaka kuingia nchi jirani na kisha kurudi kisiri humu nchini siku hiyo hiyo na kukosa kusalimisha stakabadhi zinazohitajika.
Ripoti ya msimamizi wa bajeti katika robo ya kwanza ya mwaka ya kifedha wa 2023 mwaka 2024 imefichua jinsi magavana na mabunge ya kaunti yanavyofuja pesa za umma kupitia safari ghali za kigeni na za humu nchini. Ripoti hiyo yenye kurasa 600 inaambatana na uchunguzi unaoendelezwa na Tume ya Maadili na Vita dhidi ya Ufisadi EACC, ambapo kaunti zaidi ya 35 zimemulikwa.
The Commission has noted from the various investigations undertaken so far that fictitious travel is emerging as one of the methods that senior county officials are using to loot public resources.
Kwa mujibu wa msemaji wa tume ya EACC, Eric Ngumbi, tume hiyo imebaini kuwa maafisa wa kaunti haswa wanachama wa bunge ya kaunti wamebuni njia za kufuja pesa za umma kupitia safari ghushi.
There are cases where the Commission has noted public officials even using names of officers who are not aware to apply for imprest. And the reason why this is happening in many counties is because a number of them are still using manual processes.
Ngumbi alisema maafisa wa kaunti wanatafuta stakabadhi ghushi kuonyesha kuwa walihudhuria mikutano, warsha au kufanya ziara za kujifahamisha katika mataifa jirani.
We have had cases where people even pretend to have traveled to neighboring countries such as Tanzania, Uganda and others. But what they do is that they have devised some mechanisms of getting the stamp to show that they have exited the country. They are doing when they don't go for those stamps at the borders, they use fake stamps on the surrender documents to pretend that they have been on official duty outside the country, sometimes within the country, in different towns, even for activities that did not take place at all at all.
Katika ripoti hiyo iliyotolewa na msimamizi wa bajeti, kaunti ya Kajiado iliongoza kwa kutumia pesa nyingi kugharamia safari za humu nchini na za kigeni, takriban shilingi milioni 124 zilitumika, ikifuatwa na kaunti ya Nandi ambayo ilitumia shilingi milioni 120, Migori shilingi milioni 181, Nairobi shilingi milioni 167, Nyamira shilingi milioni 109, Narok shilingi milioni 108, Machakos shilingi milioni 101 na Nyandarua ambayo ilitumia shilingi milioni 101 katika kipindi cha miezi mitatu pekee.
We have cases where MCAs sometimes threaten the clerks with consequences such as impeachment or even removal from office, where the clerks appear to insist on accountability. We have seen MCAs blackmailing governors.
Msimamizi wa bajeti ameyataka mabunge yote ya kaunti kutafuta vyeti vya idhinisha ya kusafiri nje ya nchi kabla ya maafisa wake kusafiri ili kuokoa mabilioni ya pesa za umma. Ngumbi pia alithibitisha kuwa uchunguzi unaendelea na wahusika watafunguliwa mashtaka pindi tu faili zao zitawasilishwa kwa mkurugenzi wa mashtaka ya umma.
Senior officials from those two arms of the county governments in over 35 counties are under active investigations that are at different stages.
Abdiaziz Hashim, Darubini.
Tukisonga mbele mtazamaji, shughuli zilitatizwa kwa saa kadhaa mjini Narok baada ya wakazi kuandamana wakilalamikia ongezeko la visa vya ukosefu wa usalama mjini humo.
Tukio la hivi punde linahusu mauaji ya jana usiku ya mwanamume wa umri wa miaka 29 ambaye alikuwa sorovea, yaliyotekelezwa na genge linalohangaisha wakazi mjini humo.
Inaaminika kifo cha Nkamasia kilihusiana na mzozo wa ardhi. Frederick Parsayo na taarifa kamili.
Ghasia zilishuhudiwa leo katika baadhi ya maeneo mjini Narok. Umati uliokuwa ukitaka kumshambulia mmoja wa washukiwa anayeaminika Kuwa miongoni mwa watu waliohusika na mauaji ya mwanasorovea wa ardhi kwa jina Dickson Nkamasia. Umati huo ulishindwa kudhibitiwa, hali iliyolazimu polisi kutumia vitoza machozi. Mshukiwa aliingizwa katika gari la polisi ili kumnusuru licha ya umati kushinikiza kumwadhibu. Magari yanayotumia barabara hiyo ambayo inaunganisha kaunti ya Kisii na Nairobi yalilazimika kusubiri kwa saa kadhaa kabla ya polisi kutuliza hali hiyo. Wakazi kupitia mwenyekiti wa kamati ya amani katika kaunti ya Narok, Joshua Kaputa, walielezea masikitiko yao wakisema mauaji ya Dickson ni miongoni mwa mauaji mengine ambayo yametekelezwa na genge hilo la wahalifu.
And as a peace ambassador, I cannot be speaking about peace while our people are being killed. I cannot speak about peace while the young people are being killed. And especially the youth. Those are the people that are being killed.
Wafanyabiashara na waendeshaji bodaboda walikashifu ukosefu wa usalama katika mji huo, suala ambalo linawalazimu wengi wao kufunga biashara zao mapema kwa mwendo wa saa 2 usiku.
A very small town like this, watu wanaweza shindwa kufanya biashara ama watu wanaweza kukosa kwenda manyumbani kwa amani kwa sababu ya insecurity. I want to send a message of appeal to the County Commission of Narok and the sleeping county security team. We want you guys to address this issue.
Kamishna wa kaunti ya Narok Isaac Masinde akizungumza alitoa wito kwa wakazi kudumisha utulivu.
Ujumbe wangu kwa wananchi ni kwamba wapeane polisi nafasi, DCI aendelee na uchunguzi ili tuweze kupata wale watu ambao waliua marehemu.
Masinde alikanusha madai kwamba kumetolewa amri ya kutotoka nje, akisema wameimarisha operesheni za usalama katika kaunti hiyo. Vyombo vya usalama vinatazamiwa kuandaa mkutano wa hadhara na umma kesho mjini Narok.
Na mtazamaji, ni wakati wa kupata pumziko fupi, lakini kabla ya kufanya hivyo nimepokea salamu zako Mwalimu Gatonye kutoka kwa rafiki yangu anayefanya kazi katika idara ya mahakama John Muriuki, ambaye ni graphic designer wanasema kwa lugha ya Kimombo. Anasema nasubiri kwa hamu kuona darasa la leo, mwalimu atatufunza kuhusu Machi na April, sio
kabisa? Asante sana, nimepokea salamu mtazamaji. Sasa tuelekee kwenye mapumziko, tukirejea ni taarifa zaidi, usiende mbali.
Iko nayo.
Iko na nini?
Tukuli.
Tukuli ni nini?
Tukuli ya bachelor's boys whatever.
Degree.
Tukuli ndio hiyo mheshimiwa.
Wewe ni mtoto.
Mimi si mtoto.
Unasoma hiyo shule?
Sisomi kwa hiyo shule.
Sasa utadropiwa wapi?
Kwani nani ya chapo ndio hiyo.
Wewe ana kidnap mtoto, ana traumatize mtoto sababu ya pesa ngapi wewe?
Na wakati wewe na kunyima pesa ndani ya nyumba, unasikianga namna gani?
Nasikianga ni kama naweza call it a day na nitafute bwana mwingine.
Can't you just keep the past in the past?
For starters, your dad. He's trying to finish my family.
I have to get ready. I'm going on a date.
Who's the lucky guy? You may begin to address me as boss from now on.
Oh.
Why are you not in the office?
She's not your boss.
She'll do anything to get me fired.
You know, I know you're jealous of me because nimepata shares and you have none.
Hey, you're on fire.
Time is money. If you know I like you, yes. So nitakusaidia. Please. Kama unajipenda utatoka hapa hivi sai haraka sana.
We shall be digging deeper and understanding dementia.
So dementia is basically a decline in your cognitive function, and it has many different causes. Infections can cause dementia, brain disorders can cause dementia, having a brain injury can cause dementia.
As he struggled to remember things, he'd become quite aggressive.
Moved us from a 4-bedroom maisonette house to a mabati house round the corner, and he's telling us Jesus is coming, we don't need all these things. But now he's doing things that do not make sense.
He'd see children playing and he'd stop the car, he wants to go and join them.
Oh.
Naam, shukran sana mtazamaji kwa kuendelea kutazama taarifa hizi za Darubini. Na kinyang'anyiro cha kumchagua mwakilishi wa chama wanasheria humu nchini katika tume ya kuajiri maafisa wa idara ya mahakama kiliingia katika mkondo wa lala salama hii leo, huku mawakili kadhaa wakiwasilisha hati zao za uteuzi kabla ya makataa ya siku ya Ijumaa.
Wanaotaka kuchaguliwa waliahidi kupigania uongozi bora na utekelezaji haki kwa Wakenya wote.
Chama cha LSK kinatarajiwa kuandaa uchaguzi wake tarehe 22 mwezi huu wa Januari.
A country such as Kenya that has chosen the path of the rule of law under the administration of justice, the judiciary is a critical institution because you will not get investors coming into the country. You will not be able to even have local investors investing in businesses and investing in projects because they want to look at how the courts would be able to determine those disputes. And that is how critical the institution of the judiciary is.
It will not be business as usual once we take over this office upon election. We will be pushy, we will be consequential, we will be strategic, and we will offer groundbreaking ideas to ensure that Law Society of Kenya plays its central role in the socio-economic and political development of this country.
Today is the beginning towards a better and a safer space of practice. For the longest time, we have been having a challenge of people who are unqualified infiltrating our space of practice, taking away the business that's supposed to be done by advocates. And as a result, is a serious threat to the space and system of justice.
Tukisonga mbele mtazamaji, shinikizo zinaendelea kutolewa kwa baraza la mitihani ya kitaifa humu nchini kufuatia matokeo ya mtihani wa KCSE, huku baadhi ya wanafunzi na shule kukataa matokeo hayo.
Watahiniwa na wazazi katika shule ya upili ya Ibacho iliyoko eneo la Masaba Kusini, kaunti ya Kisii, wanadai kwamba matokeo yaliyotolewa na baraza la mitihani hayadhihirishi uwezo kamili wa kimasomo wa wanafunzi hao.
Wanafunzi hao sasa wanalitaka baraza la mitihani kusahihisha upya mitihani yao.
Haya yamejiri siku moja baada ya waliokuwa wanafunzi katika shule ya upili ya Oruba, kaunti ya Migori, kuandamana kulalamikia kuhusu matokeo yao na kushutumu baraza la mitihani kwa hujuma.
Idadi ya wanafunzi wanaotilia shaka matokeo ya mtihani wa mwaka jana wa kidato cha 4 KCSE inaendelea kuongezeka. Wanafunzi waliofanya mtihani huo katika shule ya upili ya Ibacho katika eneo la Masaba Kusini, kaunti ya Kisii, ndio wa hivi punde kujitokeza kulalamikia matokeo hayo. Wanafunzi hao wanadai kuwa haiwezekani kwa darasa la wanafunzi 138 kupata alama za C na D.
How can a student score D plain in every subject? That one is not very possible. Yes. Pia nataka kuuliza KNEC, itakuwaje wanafunzi 136 can be able to score a D in maths? That one was possible. No. That one was possible.
Wanafunzi ambao kwa kawaida hupata alama za juu wanasemekana kupata alama ya C minus.
Expected to score an A minus of 76 points, but I really disappointed by scoring a C minus. This is actually ironical because since I entered this high school, I have never scored a grade below B plain.
This is the class we had high expectations to pass. We are very disappointed. No way. I personally, I've never scored even below a C plus, but now I'm having a C plain. So painful.
Wanafunzi hao wamelitaka baraza la mitihani humu nchini kuchunguza upya matokeo hayo.
I'm asking, I'm requesting KNEC people to retrieve the results, confirm where they went wrong, and give us our results that we deserve.
Matokeo ambayo tumeyapata tunayakataa. Tunayakataa. Tunataka matokeo ambayo ni yetu.
We are really discouraged as parents outside when we heard that our students didn't perform well. We ask KNEC to revive what they did to make sure that our students, they have gone through To the universities.
Haya yanajiri baada ya wanafunzi wa shule ya wavulana ya Oruba katika kaunti ya Migori kuandamana wakilalamika kuhusu matokeo yao, wakidai kuwa baraza hilo liliwapa matokeo yasiyo sahihi. Nancy Okware, Darubini.
Haya, tukiacha na taarifa hiyo kufuatia matokeo ya mtihani wa KCSE mwaka uliopita, tuangazie taarifa ifuatayo. Serikali italenga zaidi kuimarisha mtandao wa barabarani humu nchini ili kurahisisha upatikanaji wa huduma.
Huo ulikuwa ujumbe wa Rais William Ruto aliyekuwa kwenye ziara ya kimaendeleo katika kaunti ya Nyandarua.
Rais Ruto pia alikutana na wawakilishi wa wadi wa chama cha Jubilee katika kaunti ya Nakuru, ambapo aliwataka viongozi wa kisiasa kuweka kando tofauti zao na kuangazia maendeleo.
Tumebadilisha sheria sasa, pesa ya
Rais William Ruto alikuwa katika ziara ya kuzindua miradi mbalimbali ya maendeleo katika kaunti ya Nyandarua, ikiwemo uzinduzi wa ujenzi wa barabara ya Boiman kuelekea kwa Mumbi. Ni hapa ndipo alipowapuuzilia mbali wakosoaji wake kuhusiana na maamuzi mbalimbali yanayofanywa na serikali yake kulikwamua taifa hili kutoka katika mzigo wa deni.
Kuna mtu ako na kazi, bibi yake ako na kazi, watoto wake wako na kazi, alafu kwa sababu ako na pesa anaenda kununua wakili, anaenda kuhongana kotini, ati vijana hawa wasipate kazi, waendelee kuwa watumwa wao. Na mimi nimekataa hiyo maneno.
Rais amesema kuwa lengo lake ni kustawisha taifa hili. Alisema uzinduzi wa barabara ya kilomita 44 ni muhimu kwa wakulima wanaokuza mboga na viazi pamoja na wafugaji wa ng'ombe wa maziwa katika kaunti hiyo, kwa vile itawasaidia kufikia masoko bora.
Tumekubaliana pia na tumeweka mipango ya kuhakikisha kwamba contractor hawezi ondoka kwa site mpaka kazi iishe. Hata kama atakuwa na challenge yoyote ya pesa, tumekubaliana na yeye jinsi ambavyo tutaweka pesa pale na hapa ili ahakikishe amesukuma barabara ifike mbele.
Na sasa rais atatembea akifungua maendeleo, kila kitu amepanga, akiongea na wananchi. Unajua alikuwa anafikiria kwa sababu amenyamaza ati hajui ni nini naendelea, lakini kazi lazima upange. Sasa amekaa ofisi mwaka moja, kazi imepangwa, imeingia laini, ndio huyu rais ameanza kutembea na mambo iko sawa sawa.
Nimeambia pia mahakama, sijui kama tunaelewana. Nimeambia pia kotini, hakuna vile tunaweza kusimamisha mpango kama hii ya housing, mpango ambayo iko kwenye katiba, mpango ambayo iko kwenye manifesto, mpango ambayo imepitishiwa sheria, itasimama namna gani ati kwa sababu mtu mmoja ameenda kotini? Sijui kama tunaelewana.
Hapo awali rais alikuwa mjini Nakuru kukutana na wawakilishi wadi wa chama cha Jubilee. Rais aliwataka wawakilishi wadi hao kuweka kando tofauti zao za kisiasa na kuzingatia umoja.
Kudanganye ati you can build a country kutumia madeni, pesa ya watu wengine. We have to build our own resources. Ni mnanielewa? But you saw, because it's a difficult decision to make, nobody wants to make it. Watu wanataka tu unachaguliwa na unataka tu kupigiwa makofi throughout. Why? Hakuna mtu anachaguliwa kupigiwa makofi. We have to change our country and I am telling you we are going to change Kenya. Hawa watu wanatupigia makelele saa hii ndio watakuwa wanatupigia makofi zaidi hapo mbele.
Irene Mchuma Odim, Darubini.
Karibu sasa kwenye taarifa za biashara. Mwenzangu Ahmed Juma Bhalo anajiandaa na zile za viwanjani, na kisha hapo baadaye tujifunze mawili matatu kwenye lugha ishara. Ukumbatiaji mfumo wa dijitali, usalama wa mtandao, ukuzaji talanta na mustakabali wa ajira ni miongoni mwa masuala yatakayojadiliwa kwenye kongamano la 41 la sayansi na ubunifu duniani litakaloandaliwa jijini Nairobi mwezi Septemba mwaka huu. Katibu katika Wizara ya Teknolojia ya Habari na Mawasiliano na Uchumi Dijitali, Mhandisi John Tanui amesema ipo haja ya kuimarisha utafiti na maendeleo, kuzingatia kozi za kisayansi na kuimarisha nguvu kazi na teknolojia ya habari na mawasiliano ili kuwafikia mabadiliko katika nyanja ya dijitali. Taarifa kamili ni kwenye mseto wa taarifa zetu za biashara.
Kenya imepata kibali cha kuwa mwenyeji wa kongamano la kimataifa la muungano wa wabunifu wa kisayansi ambalo litaandaliwa mwezi Septemba mwaka huu.
Waandalizi wa kongamano hilo wanaimani kwamba kongamano hilo litapiga jeki shughuli za kibiashara.
It's a very special association that brings science parks like Konza Technopolis, places where research facilities are hosted, where top scientists and research are based, and they address some of the global leading challenges and finding solutions and linking it to business that they can create startups, they can create enterprises that will drive the world economy.
Hayo yakijiri, serikali ya kaunti ya Trans Nzoia imepiga marufuku uchinjaji mifugo na kufunga masoko ya minada ya mifugo ili kuzuia kuenea kwa ugonjwa wa miguu na midomo. Waziri wa kilimo katika serikali ya kaunti hiyo, Fanis Katundi, amesema kaunti hiyo tayari imeanzisha kampeni ya kutoa chanjo ili kudhibiti ugonjwa huo.
Ng'ombe kabla ichinjwe ni lazima ipimwe, na saa hizi tumetoa instructions kuwa huwezi chinjia ng'ombe kwa boma, lazima upeleke kwenye kichinjio. Two, huu ugonjwa tumesema ni virusi, ambapo kama vimeshika ng'ombe, tumeona kuwa ng'ombe zile changa ndio zinakufa kwa haraka kwa sababu immunity yao iko chini.
Hatimaye, serikali imeongeza juhudi za kukabiliana na uagizaji wa maziwa na bidhaa zake kinyume cha sheria. Akizungumza alipokagua shehena ya maziwa ya thamani ya shilingi milioni 150 yaliyoagizwa nchini kinyume cha sheria, Waziri wa Kilimo Mithika Linturi alishtumu wahalifu kwa kujaribu kuhujumu mpango wa serikali wa kuimarisha sekta ndogo ya ufugaji kwa kuagiza maziwa kimagendo, hatua inayohatarisha afya ya Wakenya na pia kusababisha nchi hii kupoteza ushuru.
I'm simply saying this because it is a simple demonstration of the serious effects of the kind of threat the country is faced with when these unscrupulous, criminal minded traders pose to this country. But even beyond that, what are we saying? We are saying ile maziwa imeletwa hapa sababu haijakaguliwa vizuri, haijulikani imetoka wapi, na mumeona hapa, inamaanisha ya kwamba hata afya yetu kama Wakenya, ile wale wangekunywa maziwa haya, basi ingewapea ama ingekuwa na madhara mingi kwa afya ya watu wetu.
Edna Murungi, Darubini.
Get ready for the captivating return of the FKF Premier League, exclusively on KBC. Brace yourself for the thrill of football as 18 teams battle it out for glory. Every week, KBC brings you not one, but two heart-pounding matches, delivering the best football action right to your living room. The stakes are higher than ever. The league champion takes home a handsome prize of 5 million shillings and also earns the honor of representing Kenya in the prestigious CAF Champions League. Feel the adrenaline, experience the suspense, and join the roar of the crowd as we celebrate the return of Kenya's football legacy. The FKF Premier League, live and exclusive on KBC Channel 1 and KBC radio stations. Save the date, mark your calendars, and get ready for the ultimate football spectacle. Coming to you live only on KBC. KBC, your true sports partner.
Mpenzi wa spoti, sasa ni zamu yako. Na mkewe naibu rais Mchungaji Dorcas Rigathi leo alizindua mashindano ya soka katika uwanja wa Mutuini huko Dagoretti Kusini jijini Nairobi, yanayolenga kuwasaidia watu walioathirika na utumizi mbaya wa pombe na dawa zilizoharamishwa. Kasoba FC ilishinda Chini ya Mnazi mabao 3-0 katika mchuano wa uzinduzi wa mashindano hayo.
Mkewe naibu rais Pastor Dorcas Rigathi leo amezindua mashindano ya soka huko Dagoretti Kusini kuwasaidia watu walioathirika na utumizi mbaya wa dawa haramu na pombe.
Timu zitakazoshiriki kwenye mashindano yenyewe zimeundwa na wachezaji ambao wamekuwa chini ya mpango wa kurekebisha tabia chini ya uongozi wa mkewe naibu wa rais Mchungaji Dorcas, unaolenga watoto wa kiume humu nchini. Baadhi ya wanaume ambao hawakuathirika zaidi na dawa hizo walipitia mpango wa kurekebisha tabia kwa muda wa mwezi mmoja katika uwanja wa maonyesho wa ASK Jamhuri jijini Nairobi.
Time is now for us to break free from the chains that bind us, that allure us to addiction, and we must say no to drugs. It must be defeated.
Mchungaji Dorcas aliwahakikishia nafasi za ajira kwa wote watakaokamilisha mpango huo.
Addiction have stolen the dreams and aspiration of many who can have been the backbone of our nation's progress.
Each one of these individuals is representing a family, a family that was crying as a son was disappearing in alcohol. Today, wazazi wako hapa, hawa ni mashahidi kwamba mpango huu unafanya kazi na vijana wanabadilika.
Baadhi ya wale waliokamilisha mpango huo wamepata nafasi za ajira katika sehemu mbalimbali humu nchini. Joina Bwile, Darubini.
Timu ya taifa ya raga ya wachezaji 7 kila upande itaanza michuano ya kuwania kombe la msururu wa Challenger dhidi ya Mexico kesho nchini Dubai, huku ikitafuta nafasi ya kurejea kwenye msururu wa dunia. Timu hiyo ya wachezaji 12 itakayoshiriki nchini Dubai ilitajwa siku ya Jumapili na ina lengo la kucheza vyema kwenye mashindano hayo ili kujiongezea matumaini ya kurejea tena kwenye msururu wa raga duniani ilikobanduliwa mwezi Mei mwaka jana. Baada ya kuchuana na Mexico siku ya Ijumaa mchana, Shujaa itamenyana na Uganda kwenye mechi ya pili siku hiyo hiyo kabla ya kutamatisha ratiba ya michuano ya kundi cha dhidi ya Ujerumani siku ya Jumamosi.
Really good foot.